Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wa matumaini, ambaye katika neno amefanyika mwili, hutujaza kila furaha na tumaini katika imani, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu awe nanyi nyote.
Tutasali Zaburi, tutaitikia: Atukuzwe Bwana tumaini letu.
Atukuzwe Bwana tumaini letu.
Nafsi zetu zinamwongoja Bwana. Bwana ndiye msaada wetu na ngao yetu. Kiitikio:
Atukuzwe Bwana tumaini letu.
Ndani yake mioyo yetu inafurahi, tunalitumainia jina lake takatifu.
Atukuzwe Bwana tumaini letu.
E Bwana, upendo wako u juu yetu, tunapoweka tumaini letu yote kwako.
Atukuzwe Bwana tumaini letu.
Atukuzwe Baba ambaye kwa kumtuma neno wake alimfanya kuwa ishara ya matumaini na sakramenti ya ukombozi kwa wanadamu.
Atukuzwe Bwana tumaini letu.
Atukuzwe Mwana aliyezaliwa na Bikira Maria, ametufungulia lango la matumaini ya maisha mapya.
Atukuzwe Bwana tumaini letu.
Atukuzwe Roho Mtakatifu aliyetufunulia katika umulisho, ametufanya warithi kwa jina la ubatizo wa tumaini la uzima wa milele.
Atukuzwe Bwana tumaini letu.
Wapendwa ndugu zangu, kama tunavyofahamu kwa kusikia katika vyombo vya habari kuwa mwaka 2025 ni mwaka wa jubilei ya kanisa. Ni mwaka usiopangwa na yeyote kuwa tufanye au tusifanye, kwa sababu tunasherehekea jubilei ya imani miaka 2025 tangu Kristo alipotokea hapa duniani na tangu tulipopokea sisi imani. Ndio maana Baba Mtakatifu alifungua mlango wa Bazilika la Mtakatifu Petro kule Roma tarehe 24 usiku, akiashiria mwanzo wa mahujaji kuingia katika kanisa hilo na kupokea neema na baraka. Na yakatoka maelekezo ya kanisa ulimwenguni kote kwa tarehe 29, siku ya familia takatifu, majimbo yote yazindue mwaka huu wa jubilei, kuwapa fursa waamini wa majimbo hayo kushiriki mwaka wa imani, waweze kusafiri kwa matumaini kulielekea lengo ambalo kila mmoja wetu ameitwa, yaani kuwa mtakatifu. Na katika mwongozo huo tumealikwa kila parokia leo tarehe 1 mwezi wa kwanza, kila parokia kuzindua jubilei hiyo, kutoa fursa kwa wanaparokia wote kupita katika mlango mkuu na kuenda kuweza kupata huduma za msingi ambazo zinapatikana. Kupita katika mlango mkuu ni ishara ya kuwa kuizama katika maisha ya Kristu ndani. Ndio maana tutakuwa na msalaba, tutauweka kwa mwaka mzima na tutapita humo ndani kwa ajili ya sala zetu, kuomba rehema na neema za kutosha kutoka kwa Mungu zitusaidie. Niwaalikeni kuwa kupenda kutembelea makanisa haya na kwenda kusali ndani ya makanisa haya katika mwaka huu, kumshirikisha Mungu changamoto zetu tulizonazo, Lakini pia tumshirikishe Mungu furaha yetu tulio nayo. Twende sisi wenyewe, tuwapeleke wanafamilia wenzetu ili kwenda kuchota neema na baraka, ili mwisho wa mwaka huu tutakapofunga tarehe 6 ya mwezi Januari 2026, mwaka huu wa Jubilei kuu, kila mmoja wetu awe amepata nafasi katika huyu Yesu aliyetuletea imani kubwa na ya pekee. Basi niwaalikeni basi tusome, tusikilize Injili, alafu tutaendelea na anayofuata. Tuombe. E Baba, wewe ndiwe tumaini lisilotahayarisha na mwanzo wa mwisho wa vitu vyote. Bariki mwanzo wa safari yetu ya mahujaji nyuma msalaba mtukufu wa mwanao. Wakati huu wa neema, funga madonda ya mioyo yaliyopondeka, fungua minyororo iliyotushikilia sisi watumwa wa dhambi na wafungwa wa chuki, na uwape watu wako furaha ya roho, ili watembee wakiwa na matumaini mapya kuelekea hatima yao walioitamani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 7. Musifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami nendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama ningalijua mimi, mungenijua mimi, mungalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Neno la Bwana.
Wapendwa, katika roho ya matumaini, Mtume Paulo alizungumzia maneno haya ya kutia moyo kwa jumuiya ya Wakristo wa Roma. Matumaini pia ni ujumbe mkuu wa jubilei ijayo ambayo kwa mujibu wa mapokeo ya kale Baba Mtakatifu anatangaza kila baada ya miaka 25. Mawazo yangu yawaelekee mahujaji wote wa matumaini watakaosafiri kwenda Roma ili kuonja mwaka mtakatifu na wale wengine ambao ingawa hawawezi kuutembelea mji wa Mitume Petro na Paulo watauadhimisha katika makanisa ya mahalia. Kwa kila mtu, jubilei na iwe ni wasaa wa kukutana kikweli na kibinafsi na Bwana Yesu, mlango wa wokovu wetu, ambao kanisa limeagizwa kumtangaza daima kila mahali na kwa wote kama tumaini letu. Kila mtu anajua ni nini kumtumaini. Katika moyo wa kila mtu tunaamini kukaa kama taa na matarajio ya mambo mema yajayo, licha ya kutojua nini kinachoweza kutokea wakati ujao. Hata hivyo, nyakati fulani kutokuwa na uhakika kuhusu wakati ujao kunaweza kutokeza hisia zinazopingana au kuzuia kutumainia ahadi hadi kuogopa. Kutoka utulivu hadi wasiwasi, kutoka usadikisho thabiti hadi kusitasita na shaka. Mara nyingi tunakutana na watu ambao wamekata tamaa, wasio na matumaini na wasio na maoni juu ya siku zijazo, kana kwamba hakuna kitu kinachoweza kuwaletea furaha. Kwetu sote, jubilei na iwe fursa ya kupyaishwa na tumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya kusoma ujumbe huo ambao unatuingiza katika jubilei hii kuu ya kanisa, niwaalike basi kuanza maandamano yetu kuelekea katika lango la kanisa, tukifurahi na kushangilia kweli, ishara ya kuingia katika jubilei hii, kama tulivyosoma hapa, ishara ya kupaishwa katika maisha yetu ya kiroho. Karibuni kwa utaratibu ule, kutangulia cheteso, msalaba, askofu na mapadri na watumikizi, alafu watoto wa kipapa, wanakwaya, baada ya watumikizi masista na wengine tunaendelea.
Umetakaswa, uko na kujichunga Bwana. Umetakaswa, uko na kujichunga Bwana. Kuhani mkuu, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Wewe kuhani milele, umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Kuhani mkuu,
Dunia yote waipokea.
Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Kuhani mkuu, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo.
Kama anakuja kuhani,
Kuhani mkuu,
atafanya ishara ya mbingu.
Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Wewe kuhani milele,
Umetakaswa, uko na kundi,
Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Bwana Mungu wetu ili ayabariki maji haya aliyoumba tutanyunyuziwa nayo kama ukumbusho wa ubatizo wetu. Bwana aifanye upya mioyo yetu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, chanzo na asili ya uhai, uyabariki maji haya ambayo tutanyunyuziwa nayo. Tuna imani kwamba tutapata msamaha wa dhambi, ulinzi kutoka kwa udhaifu wote na kutoka kwa udanganyifu wa yule mwovu, na neema ya ulinzi wako. Kwa rehema zako utujalie, ee Bwana, chemchemi ya maji ya uzima yenye kububujika hadi uzima wa milele, ili bila hatari yoyote ya roho au ya mwili tuweze kukujia kwa moyo safi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuanze wimbo ambapo tutapata adhimisho la kunyunyiziwa maji yanayotukumbusha ubatizo wetu na ni tendo la toba. Wanakwaya.